Alikuwa na jezi, alikuwa na jezi, alikuwa na jezi. Ngoja hii hapa ndani kaificha. Ngoja tuitoe. Usiondoke shehe, usiondoke shehe. Njoo basi shehe, kwani kwa tatizo gani shehe? Oya mwalimu. Sasa si jezi shehe. Mbona tena unaogopa mahojiano shehe wangu? Anaficha jezi shabiki wa Yanga. Kwa mara ya kwanza anaficha jezi. Anaficha jezi, alikuwa kaifunika huyo. Alikuwa kaifunika mwalimu. Shabiki wa Yanga anaondoka, alikuwa kaifunika jezi. Kwa jina anaitwa Oscar Lampadi, shabiki wa Simba Sports Club, ubaya ubwela.
Jana umetazama Simba Day, leo umeangalia siku ya wananchi. Timu yao umeonaje kwanza wananchi?
Mimi sijaona timu, nimeona tu watu wamekusanya wazee wametengeneza kikundi cha kahawa. Sijaona timu, nimeona watu wamekusanya wazee wametengeneza kijiwe cha kahawa.
Yaani tukizungumzia Aziz Ki, Chama na wengine wote Pacome, hamna timu.
Wamecheza wote shehe, na umeona kabisa, kwa sababu cha kwanza mimi nimeshangaa kumuona refari Mzanzibari katikati. Kwa sababu katoka kuchezesha ligi ya Zanzibar watu wanafungana 11-9. Aje achezeshe mechi kama hii shehe, ni kitendo cha aibu amefanya Yanga.
Unataka kuzungumzia kuhusiana na ile kadi au?
Kuna kadi, kuna penati, unaona kabisa ni maelekezo kwamba bwana sisi hali ishakuwa ngumu, wazee wetu wamekata upepo, fanya vyovyote vile utakavyofanya tupate ushindi angalau. Sawa, mashabiki wetu wapate furaha.
Wao wamebebwa.
Hawajabebwa kwa sababu huwezi kumbeba mtoto ambaye kajisaidia. Mimi naona kama wamepakatwa.
Eh?
Hawajabeba, huwezi kumbeba mtoto ambaye kajisaidia. Mimi naona kama wamepakatwa.
Umeangalia kikosi chao kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, labda kuna mchezaji yote wewe ukiangalia unaweza ukaona labda tarehe 8 anaweza kawasumbua hiyo timu.
Mchezaji mzuri nimemuona, mimi nimemuona Dennis Nkane, lakini kwa hao wengine kwa kweli sijaona mchezaji hata mmoja kabisa. Kwa mfano kama mlemavu aliyopiga penati hii ya mwisho huyu, kwa sababu ni mlemavu, ule mdomo huwezi kusema ni binadamu wa kawaida. Lazima tuwaheshimu walemavu. Yule ni mlemavu wa mdomo, kapiga vizuri penati, ila penati walipewa.
Na labda ukiangalia kikosi chao, performance ya Chama umeonaje?
Chama. Unajua siku zote mimi nawaambia sisi Simba ndo waanzilishi wa kila kitu katika nchi hii. Sisi tulianzisha kuvaa jezi. Watu wa kwanza kuvaa jezi katika nchi hii Simba, kuvaa viatu Simba, matamasha, tamasha letu la 16 wao wanao la 6. Huwezi kumfundisha baba yako mapenzi, samani, lakini nazungumza hivyo. Sisi ndio waanzilishi wa haya matamasha. Sawa, hakuna chochote walichokifanya kizuri da Young African katika mashindano haya. Tumeona kabisa leo hali ilikuwa ngumu, refari kaona kwamba acha nitoe nyekundu nipooze limu. Hali ikawa ngumu, akaona haiwezekani. Kesho wataongea nini? Akaweka tuta, mlemavu wa mdomo kafunga, basi ndio jambo la kushukuru.
Kuna shabiki unaona hapo alikuwa unamtafuta, kuna nini hapa kimetokea?
Shabiki wa Yanga alikuja na jezi kaivua vizuri hapa, kaja akashangilia matamasha, sababu yako ilikuwa kama fiesta, kashangilia fiesta. Baada ya hapo umeona kabisa mpira baada ya kuisha, akachukua koti lake kubwa kafisha jezi, anawasha toyo, anaenda kijiweni. Ila nimemsii kwa hali aliyokuwa nayo asiende kijiweni kupakia abiria, ndio maana ajali zitaongezeka sana siku ya leo.
Unaona washauri vipi wale ambao sasa hivi wanatumia vifaa vya usafiri hasa mashabiki wa Yanga?
Kama shabiki wa Yanga, kama una pikipiki tafadhali usiendeshe, hata kama utakuwa mbali kokota au kama utakuwa na shabiki wa Simba wa aina yote ya kuendeshe mpaka utakapofika nyumbani, kwa sababu hali uliokuja nayo tofauti na uliondoka nayo. Kwa mfano hapa ukiangalia maeneo ya Kidongo Arena ambako tunaripota sisi watu wa Simba Sports Club ubaya ubwela, ilikuwa ndani shangwe, lakini baada ya dakika 15 wakawa mashabiki wote wa Yanga wamekaa kimya, tunaongea ni sisi vidume kokonati.
Kuelekea tarehe 8 una neno gani?
Tarehe 8 kwanza sijajua anacheza na timu gani, labda unikumbushe. Sijajua anacheza na timu gani tarehe 8.
Sema tu kwa timu yote ambayo utakutana nayo.
Mimi labda nikicheza na Coast, Coast huwa wananisumbua sana. Coast huwa wazuri sana ukiangalia wana beki la Mekilawi, lakini kama itatokea labda TFF au shirikisho la soka la aina yoyote la hapa kwetu litanipanga na hawa wazee waliojikusanya kwenda kutengeneza kijiwe chao cha kahawa, mimi napiga kama mbwa. Napiga kama mbwa.
Wana mashabiki wako Simba?
Mashabiki wa Simba wanatakiwa ujue timu tunatengeneza mpya. Jana tumeona wachezaji wetu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeona akaingia kuna mtu mmoja anaitwa Fernandez. Nilikwambia toka jana kwamba hawa ni design ya watu ambao wanapatikana Ulaya. Mchezaji mwenye umri wa miaka 14 tumesajili Simba hatari. Mchezaji mkubwa kabisa wa miaka 16 Simba ambao ni Mzamiru, wengine wote ni watoto. Kwa hiyo kama utakuja kuwapanga na hawa wazee wa Young African, amini ninachokwambia. Nimehesabu mipira aliyogusa Clatous Chota Chama alipokuja Simba, alikuwa ni wa moto. Game yake ya kwanza tunacheza na nimesahau kidogo, nitakukumbusha baadaye. Alipiga pasi zaidi ya 100, lakini game yake ya kwanza nimeiona ya kule walipocheza na wale Wajerumani nimeiona. Nimeona game ya pili wamecheza na Kaizer Chiefs ambao kamaliza nafasi ya 10 nimeiona. Nimeona game hii hapa aliyokuja alikuwa anacheza kama yupo Nyerere Square anatembea tu.
Jina naitwa Hemedi Justin, ni mshabiki wa Yanga.
Kwanza kabla ya kujibu swali lako nitumie fursa hii kuishukuru Kidongo Arena. Kwa kweli ni imefanya imepiga hatua kubwa sana, imedevelop hatua kubwa sana. Unajua kwa mtaa huu sidhani kama kuna hii issue inafanyika, umeona? Tukienda kwenye swali lako, kikosi nimekiona na jana tulikuwa hapa tumekiona kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Simba amesajili, Yanga amesajili. Yeah.
Lakini ukiangalia kikosi chako je, na kile cha Yanga, unafikiri kile ambacho msimu uliopita ulifanya unaweza mkakifanya msimu huu?
Tunafanya zaidi ya hapo kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tulikutana na kwenye Yanga Day kwanza tulipoteza, nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu. Na Yanga Day ya leo tumefanyaje? Tumeperform. Alafu isitoshe mechi ya leo ilikuwa ni mechi kubwa sana kwa sababu mkutana wote wa mabingwa, umeona? Ukiangalia nani Diaros ni bingwa wa Zambia na sisi NBC tulikuwa wabingwa.
Ukiangalia mchezaji mwamuzi leo amekufurahisha alivyochezesha?
Yes, half to half. Yeah, yani nusu kwa nusu. Siwezi nikasema amenifurahisha sana kwa sababu yeye ipo hivi kwenye mpira, yeye anasimamia sheria 17 za mpira. Alafu mimi sizijui hizo sheria, najua baadhi. Kwa hiyo siwezi nikasema ametubeba sana au amewabeba sana Red Arrows, lakini anyway yote ni matokeo. Muhimu pointi 3.
Mchezaji gani bora kwako leo?
Naam.
Mchezaji gani bora kwako leo kwenye kikosi?
Kwa leo man of the match kwa upande wangu bila kupendelea ni kipa wa Red Arrows.
Sawa sawa. Na kwa kumalizia, mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Ajiandae tu tarehe 8.
Kwa jina naitwa Amadi Bakari Mbugi, ni mshabiki wa Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni.
Leo umeiona siku ya wananchi, umeona timu yao ikoje?
Bwana, hamna kitu rafiki yangu. Yaani katika timu ambayo hamna kitu ni hawa wananchi, hawa hamna kitu kabisa. Yaani wangekuwa sio refari, yaani hawa wale wangetandikwa hii game.
Unataka kusema mbebwa?
Hamna kitu, amebebwa sasa. Sisi tumeona amebebwa kwa sababu na kadi nyekundu, sio kadi nyekundu ile. Ile refari tukawa mwaba ngwano wabebe wa jamaa sio ngawaribia shughuli, lakini hawa walikuwa washaisha chuma, hawa walikuwa washakula tayari chuma.
Watishi kabisa.
Hamna kitu, yaani hamna kitu mwaka huu, hamna kitu hawa. Hawa hamna kitu. Chama kafanya nini kipindi cha kwanza Chama? Kafanya nini kipindi cha kwanza? Hamna kitu. Yaani hawa Yanga safari hii hawa ni kichwa cha mwenda wazimu. Hamna kitu.
Tarehe 8 unawaambiaje kupeleka tarehe?
Waje tu sisi tuonyeshe kazi. Sio piga masafa ya mbali tu. Sisi masafa ya mbali ni chuma. Masafa ya mbali ni chuma na golikipa wao mzembe Diarra yule. Hamna kitu kabisa. Hawa waje tu tarehe 8. Tuwaonyeshe kazi sisi.
Fabitu okay, mnyama halisi.
Nyama halisi umeitazama leo Yanga Africa umeona?
Leo nimeitazama Fiesta ilikuwa vizuri.
Fiesta?
Sasa Fiesta wasanii wamepika vizuri.
Wasanii gani yani hii?
Oh, kina Harmonize, sijui ilikuwa Fiesta ya Tigo au ya nani?
Lakini Yanga ilikuwa inacheza hapa.
Yanga amecheza vile? Baadaye amecheza ndio. Sasa okay. Mara kwanza imeanza Fiesta, baadaye Aziz Ki akavalisha nani uchumba, ndio akaanza na mpira.
Mzee kwema kweli?
Fresh.
Kwema. Umetazama timu unaona
Timu nimeiona ile walio kila siku wanasema eti wanasubiri tarehe 8 tarehe 8. Kwa kikosi hiki tarehe 8 imechelewa. Imechelewa kweli yani.
Kwa nani imechelewa, kwa Simba?
Kwa Simba nakwambia ukweli. Yaani tarehe 8 imetuchelewesha kufika. Hiki kikosi cha Yanga hiki.
Labda kwa kumalizia unawaambia mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga Afrika nawaambia tu waendelee kutafuta ng'ombe zilizonona wanywe supu. Kama kawaida yao ya kunywa supu. Sisi tunawasubiri tu uwanjani tumalize kazi.
Kwa majina yangu naitwa Kanuni, shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yeah.
Umetazama leo timu yako umeona?
Nimeitazama timu yangu.
Na jana umeangalia Simba Day.
Nimeangalia.
Siku ya wananchi.
Nimeangalia.
Ukiangalia kikosi chao kuna ushindani ambao mnaweza kufanya?
Kikosi chao bado vijana wadogo. Hata ubwabwa wa shingo hujawatoka. Bado tumekuja kushuhudia watu wazima.
Watu wazima. Lakini kama mmesumbuka hivi.
Tumesumbuka vipi mzee wa kazi?
Kama mmebebwa hivyo na
Hamna, hatujabebwa.
Ile kadi nyekundu.
Ile kadi nyekundu yule mchezaji yeye mwenyewe kajishobokesha kuingia ndani katika shaita madaktari atibiwe. Yeye kukielele cha kurudi ndani vipi tena?
Penalti kama amedai hivi.
Penalti ni halali. Penalti na marudio maonyesho pale. Uzuri Azam TV wametuletea pale VAR maonyesha.
Na shabiki anazungumza hapa mwenzako wa mashabiki wa Simba amezungumza hapa anasema timu yenu hamna kitu, wazee wengi.
Mimi ya yangu ni moja tu. Siku ya tarehe 8 sisi tumekusanya wazee wa uza kahawa. Sasa nahitaji hapa siku ya tarehe 8 awepo muuza kahawa, kila goli namnunulia mtu kikombe cha kahawa na nataka anywe ya moto moto. Nasema hivi, siku ya tarehe 8, siku ya tarehe 8 kombe la ngao ya hisani. Nataka muuza kahawa aje hapa. Kila chuma moja namnunulia mtu kikombe cha kahawa na nataka anywe ikiwa ya moto ya moto.
Ukumbi wote utaweza kununua?
Nitanunua kila mmoja shabiki wa Simba nitamnunulia kikombe cha kahawa na kashata moja.
Ah, pamoja.